Tunawasalimu sana hata wasikilizaji wetu ili waweze kuwa karibu sana. Jana tulikuwa pamoja tukawaahidi kwamba leo tutarudi na tayari tumerudi kabisa. Tunaomba watusikilize kwa makini sana na wawe karibu. Kabla hatujaendelea basi tuombe ili tuendelee na kipindi chetu. Baba mwema, mfalme wa amani, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi Baba. Kipindi hiki tunaporudi tena mbele yako Baba mfalme, uwe pamoja nasi, tulinde, tuongoze, tusimamie katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante sana, asante, tunashukuru sana. Somo letu la leo litazungumza mada mbili kama kawaida yetu. Tutazungumza kichwa cha habari kinasema msingi wa kanisa la Mungu, lakini pia pale mwishoni kabisa tutazungumzia habari ya tiba na namna ya kujikinga malazi na namna ya kujitibu. Alafu mwishowe kabisa tutawapa nafasi ili na wao watupigie simu.
Ndio.
Niko pamoja na mwenzangu ambaye tutashirikiana katika kusoma, kueleza na kadhalika. Msingi wa kanisa la Mungu. Katika mpango wa Mungu, kanisa la Mungu linafananishwa na mwili. Hapa neno la Mungu linaonyesha kwamba kanisa ni kama mwili.
Ndio.
Mwili umeundwa na viungo mbalimbali.
Viungo mbalimbali. Sawa sawa.
Huwezi ukasema kwamba hiki kiungo ndo muhimu zaidi, ukaonyesha kwamba labda viungo vingine havina faida.
Ndio.
Kila kiungo kinategemeana na chenzake. Hivyo kanisa ndivyo lilivyo. Kanisa la Mungu, Mungu alivyoliweka duniani ni kiungo ambacho kinatakiwa ndani yake kudhihirisha tabia ya Mungu.
Ndio.
Washiriki wa kanisa hilo wanatakiwa kutambulika kwa imani moja, utendaji mmoja na tabia yao, utendaji, tumaini, vyote vinatakiwa kuwa katika ndani yao. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 3 mwenzetu atatusomea ili tuone namna ya kuelezea hivi. Twende haraka haraka.
Waefeso sura ya 4 fungu la 3 anasema,
Ndio neno la Mungu linasemaje?
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu mkuu.
Ndio. Endelea. Mwili ni mmoja, roho ni mmoja, tumaini ni moja. Ndio.
Anaendelea fungu la 5, Bwana mmoja,
Bwana ni mmoja, vimekuwa vinne.
imani moja,
Imani ni moja, vimekuwa vitano.
ubatizo mmoja,
Ubatizo ni mmoja, vimekuwa sita.
Mungu mmoja,
Mungu ni mmoja, vimekuwa saba.
naye ni Baba wa wote.
Asante sana.
Ndio.
Vitu hivi lazima tuvizingatie. Tukiangalia katika ulimwengu wa sasa, watu wanaamini kwa namna mbalimbali na tumaini lao unakuta halifanani. Sasa tunashindwa kuelewa, je, ni wapi tunaweza kuweka miguu yetu na tumaini letu tukawa tuko salama kwamba hapa hatudondoki na wala Yesu akija hawezi kutukataa. Hili ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa kujiuliza. Lakini ili tuweke msingi, je, tutauchagua wenyewe? Hapana. Msingi kama ni ubatizo, tutaangalia Yesu alivyobatizwa.
Ndio.
Yesu alibatizwa kwa maji mengi. Alimwendea Yohana akamwambia nibatize, alimzamisha katika mto wa Yordani. Hata wanafunzi mitume nao walibatiza. Yohana sura ya 4 fungu la kwanza na la pili, wanafunzi wa Yesu nao walibatiza kwa maji mengi. Tukija kwenye habari ya vitu vingi mbalimbali, chochote ukitaka kwamba sasa ili kanisa linaweza kujulikana namna gani, lina msingi sehemu gani, linajikita sehemu gani, tutaangalia maneno yafuatayo kwamba kumbe kiongozi wao kinachowaunganisha, kinachowasimamisha na kuwaweka pamoja ni maandiko.
Ndio.
Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 fungu la 16 anasemaje?
Waraka wa pili wa Timotheo
Sura ya 3 fungu la 16 anasemaje? Tuende haraka kwa sababu
sura ya 3 fungu la 16 anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
ndiyo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
na kwa kuwaonya watu makosa yao,
Kwanza kuwaonya watu makosa, ndiyo.
na kwa kuwaongoza,
Linawaongoza, alafu
na kwa kuwaadibisha.
linawaadibisha, wanakuwa na nidhamu
Ndio.
hapo na imani kwamba kila kitu kimekaa sawa pale.
Kabisa.
Ina maana kwamba hili neno la Mungu Linafundisha, linaonya, linaadhibisha, yani kila kitu linafanya. Kwa hiyo kama kila kitu kinafanya, linafanya, huwezi wewe kusimama badala ya neno la Mungu.
Ndio.
Lenyewe linamaliza kila kitu.
Linamaliza vyote.
Linamaliza vyote. Kanuni yao ni imeandikwa. Yesu alipokuwa anakabiliana na shetani jangwani, kila kitu alimpinga shetani kwa kutumia imefanyaje?
Imeandikwa.
Imeandikwa. Hakutumia uzoefu. Hata mitume walipokuwa wanaulizwa maswali, walikuwa wanajibu kwamba kama ilivyoandikwa katika kauli za nani, za Paulo, katika kauli za Petro, wanarejea sana katika Zaburi na vitabu vingine vilivyotangulia vya manabii wengine.
Ndio.
Kwa sababu watu wa Mungu wote walipenda kuenda, waliitambua Biblia au neno la Mungu lililosemwa na manabii kama kauli halisi ya Mungu. Hawakuona kama makaratasi au kitu kingine. Ndio maana tukisoma Yuda sura ya 3, sorry, sura ni 1 fungu la 3, panasemaje?
Yuda 1 fungu la 3 anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
Ndio. Ambao ni wetu sisi sote.
naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ipo imani ambayo haipauki, haibadiliki, haiendani na maendeleo, haiendani na wasomi, haiendani na wajinga, haiendani na watu wa kijijini au wa mjini.
Ndio.
Walikabidhiwa watakatifu mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja tu mpaka mwisho wa dunia. Sasa basi, kanisa limefikia wapi hapa mpaka watu wakajikuta wako katika makundi mbalimbali? Na mbaya zaidi katika swala hili ni kwamba kama makanisa yangeongezeka, makundi ya imani yakaongezeka, alafu na uchaji wa Mungu kaongezeka, tungefurahi. Lakini tatizo ni watu wanaongeza idadi ya wanaowaamini, lakini makosa na dhambi zinabaki pale pale.
Na dhambi tena zinaongezeka.
Unashindwa kuelewa. Sasa Biblia zimechapishwa kwa lugha zote, si Kigiriki peke yake, si Kifaransa wala Kiingereza wala Kiswahili, hata na zile lugha ndogo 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 za ukoo wetu, za makabila, tunazo hizo lugha.
Za makabila.
Sawa? Ili watu wawe kuwe na urahisi wa kuelewa kilichomo. Lakini hakuna badiliko. Na kusudi la Mungu kuweka neno lake duniani ilikuwa ni kwamba watu wabadilike, watii neno, walifuate. Hivi ukiongea maneno ukatoa maagizo lakini yasifuate, faida yake ni nini?
Hayana faida.
Yaani utumie muda wote unaongea, ukimaliza watoto wanakuambia, "Eh, baba tumekusikia." Haya, wanaendelea vile vile. Utasemaje kwamba pale unaeleweka? Haiwezekani. Kwa hiyo nini kilisababisha hivyo? Kuna vitu vitatu. Kanisa hili Mungu alipenda Roho Mtakatifu awe kiongozi. Lakini Roho Mtakatifu anapowaongoza watu huwaongoza katika kweli. Hawaongozi katika maoni yao na mapenzi yao. Huwaongoza katika kweli ya Mungu. Yohana 16 fungu la 13 panasemaje?
Yohana 16:13
Ndiyo.
anasema lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli,
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli
atawaongoza awatie kwenye kweli yote
atatuongoza na atatutia katika kweli ngapi?
yote.
Katika kweli yote. Akituweka katika kweli yote, nini kitatokea? Akituongoza, hata tuongoza katika mawazo yetu au kutufanya mambo yatufurahishe sisi wenyewe, bali ni katika kweli yote. Kweli gani? Hebu soma kwa chini tusikie.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena,
Alafu yote atakayoyasikia atayafanyaje?
atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Yapi sasa? Alafu
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Aha, kumbe Roho Mtakatifu hana tofauti na Kristo, si ndio?
Ndio.
Roho Mtakatifu hana utofauti na Kristo. Anachukua katika yale ya Kristo na kuwaelekeza watu, si ndio?
Ndio.
Na Yesu anasema alionituma Baba ndivyo alivyonituma Baba ndivyo na mimi nimewapeleka. Ina maana utendaji wa Baba na utendaji wa Mwana na utendaji wa Roho Mtakatifu havigombani.
Hakuna mtu wa kukwambia kwamba sisi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu baadaye tukafanya hivi. Nani akakwambia?
Ni kinyume na maandiko.
Ni kinyume na maandiko, kwa sababu fungu limetuambia kwamba atachukua katika ya kwangu hayo.
Ndio.
Alafu awaambie, awapashe habari, lakini kwa kuchukua katika hayo ya Kristo.
Na kuwapasha habari. Ndio.
Na Kristo naye hana habari zake. Ukisoma Ufunuo, hebu soma Ufunuo sura ya kwanza fungu la kwanza.
Ufunuo sura ya kwanza
Tuone kwamba kuna upinzani kati ya Kristo na baba yake.
anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ndiyo. Aliopewa na Mungu Aha. Asante sana. Ujumbe Yesu anaupata kutoka kwa Baba.
Ndio.
Baba anampa Yesu.
Ndio.
Yesu anampa malaika.
Ndio.
Malaika.
Na ndivyo inavyosema, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana.
Ndiyo. Na ndipo fungu la tatu akasema kwamba heri asomaye, heri atiiye, heri asikilizaye. Kwa hiyo hakuna heri kwa mtu anayepita kinyume na maandiko matakatifu.
Na maandiko.
Hebu nini kimesababisha sasa dunia ikajikuta katika hali hii? Ni vitu vitatu. Ni cha kwanza kabisa ni dhambi, ni uasi. Tuko pamoja?
Sawa.
Ni nini?
Uasi.
Ni dhambi, ni uasi na kutokujali.
Ndio.
Vimefanya wanadamu waingie katika uasi, alafu wakiambiwa maneno ya Mungu wao wayachukulie kama jambo la kawaida. Hosea 8 fungu la 8 panasemaje? 8 fungu la 8. Soma haraka haraka, tuende haraka tuone. Hosea 8:8.
Hosea 8:8 anasema Israeli imemezwa.
Ndiyo. Israeli imemezwa.
Sasa wamo miongoni mwa mataifa kama chombo kisichopendeza.
Kinafaa kwa kazi gani?
Hakifai.
Ni kama chombo kisichofanyaje? Sasa chombo kisichopendeza kinafaa wapi?
Kisichopendeza.
Kisichopendeza kinafaa wapi? Kuletwa mezani?
Hapana.
Kinafaa kuwapakulia wageni?
Hapana.
Kinafaa wapi? Chombo kisichopendeza kinafaa wapi? Niambie.
Hakifai popote, maana hakipendezi, utakitumia wapi?
Hapa hakuna pa kukitumia. Sasa Israeli amefanyaje? Amemezwa. Sasa wako miongoni mwa mataifa kama chombo kisichofanyaje?
Kisichopendeza.
Ina maana Israeli amemezwa na nini? Na upagani. Upagani ulipomumeza akajikuta ni Mkristo. Yani kuna mtu mmoja alinichekesha, alitembea, alikuwa kwenye doria.
Ndio.
Sasa akakutana na wanaojiuza. Sasa wakamwambia, tunaomba uchukue hawa waondoe, utusaidie kuwatoa, utusaidie kuwafukuza. Kwa nini niwafukuze? Kwa sababu wao mchana walikuwa kanisani. Sasa hivi wanakuja hapa wakati sisi hatukuwasindikiza kanisani. Wangetuachia hii biashara yetu, kwa sababu sisi huko kwao na sisi hatukuwabuguzi. Kwa hiyo watuachie usalama wetu. Kwa hiyo unashangaa mtu ameenda kunywa pombe, alafu anakuja kwenye kwaya. Mtu anaenda kunyanyasa yatima, anakuja kwenye kuhubiri. Mtu anaenda, yani unakuta watu ni Wakristo lakini ni wateja wa dhambi. Mungu anashangaa, anasema kwamba Israeli amemezwa. Sasa ni chombo kisichofanyaje? Kisichopendeza, hapendezi mbele ya Mungu.
Kisichopendeza.
Unaweza ukasoma fungu la 11 pia
Fungu la 11, kwa kuwa Efraim ameongeza madhabahu kwa dhambi.
peke yake. Ameongeza madhabahu. Alipoongeza madhabahu zikaenea dhambi. Kwa nini sasa? Madhabahu kazi yake ni kufuta dhambi.
Ndio.
Lakini yeye alipoongeza madhabahu, ina maana watu wameongezeka wakawa wengi wanaotaka kusali, kuabudu, na madini na madhehebu yakaongezeka. Lakini kadri dini zinapoongezeka na dhambi zikaongezeka tena.
Na akamalizia kusema madhabahu zimekuwa dhambi kwake.
Madhabahu yamekuwa dhambi kwa sababu kisoma Amos 4:4 ni kwa sababu watu wamekuja Gilgali na Betheli wakaongeza makosa badala ya kupona makosa.
Ndio.
Hii ndio maana ujumbe huu unatakiwa wa uamsho na matengenezo. Kazi yake ni kuwaasa watu ili turudi kwa imeandikwa, neno la Mungu linasemaje, tuongozwe na neno, kwa sababu ipo siku sisi wahubiri na tulio wahubiri tutakaa kwenye meza ya mahakama na kila mmoja atajibu kwa sauti yake mwenyewe kwamba mbona maandiko yalikuwepo mbele yako, kwa nini wewe hukujali? Mbona neno la Mungu lilikuwa wazi, kwa nini hukujali? Kwa sababu yapo makosa, dhambi inapofusha mtu, kutokujali kuna muangamiza mtu, na uasi. Uasi wenyewe unaweza ukatengenezwa na maslahi ya mtu. Nikaandaa Wewe kumbe wewe unataka kwenda mbinguni, lakini mimi nikaandaa dini kwa sababu kwa ajili ya kipato. Nipate pesa, nipate sadaka, nitoe namba hapa, warushe namba, wanipatie hela. Utabarikiwa. Wanatoa kwenye mifuko yao na waambia watabarikiwa, na kila ambacho wangekula jioni wanakiweka kwenye namba yangu.
Ndio.
Alafu eti wao wasubiri wale badala ya mimi. Kwa nini mimi nisisubiri? Kwa nini uwaambie watu kwamba toweni mubarikiwe, alafu wewe kwa nini usisubiri na wewe ubarikiwe kwa namna hiyo? Shida ya kwamba kutengeneza wizi katika jina la Kristo, kuwatishia watu, kuwatabiria hatari. Kuna mwingine alikuwa ananiandikia message akasema, nitabirie baba, nikutabirie nini? Mimi sio mganga wa kienyeji. Nitengenezeje? Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 fungu la 9. Hatutakiwi kubashiri tunapokuwa ni watu wa Mungu. Hatutakiwi kubashiri kwa kutumia anga, upepo, wanyama au chochote. Tunatakiwa tuwaelezee watu ukweli nao wasimame vizuri. Kusudi la Injili ni kuwatoa watu katika utumwa wa dhambi, ni kuwatoa watu katika hofu, ili watu wawe na amani ndani ya maisha yao. Lakini sio kuwababaisha watu tuwawekee mazingira ya hofu na wasiwasi. Hapana.
Kwa hiyo kumtabiria mtu ni kumwekea kwenye mazingira ya hofu na wasiwasi.
Sasa unaanza kumtabiria kwamba njoo nikwambie habari za Mungu. Habari za Mungu zipi? Habari za Mungu ni neno la Mungu. Alafu naanza kumwambia kwamba wengine wanaenda kusali, akirudi anarudi na chuki. Na wakati mtu akienda kwa Mungu anarudi na moyo safi.
Ndio.
Kwa sababu alienda, nilipoenda kwako ukanitabiria kwamba anayekusababishia kutofanikiwa ni Ema.
Hapo umesha najisiwa moyo.
Si umeshani najisi tayari? Kwa hiyo nitaondoka kanisani nikiwa nimemchukia nani?
Ema.
Ema. Sasa nimemjua mbaya wangu.
Umemjua mbaya wako.
Una wakati Kristo yeye amekuja kuvunja ukuta wa uhasama.
Ndio.
Ili maadui na wale waliokuwa hawapatani wapendane, waliokoseana wasameheane, waombeane nini?
Wasogeleane,
Msamaha.
Ndio.
Kwa hiyo soma Hosea 7:14 tuame kipengele hiki.
Hosea 7:14.
Ndio. Anasemaje?
Oh.
Tuangalie haraka haraka kusudi muda wetu nao tuutumie vizuri.
Sawa, anasema wala hawakunililia kwa moyo, lakini wanalalamika vitandani mwao.
Ndio.
Hujikutanisha ili kupata nafaka na divai.
Wanajikutanisha ili wapate nafaka na nini?
Na divai.
Alafu
Huniasi mimi. Ingawa nimewafundisha na kuwatia nguvu mikono yao, hata hivyo hukusudia udhalimu juu yangu.
Unaona? Hawa watu wanakusanyika ili wapate nini? Nafaka Wapate na nini?
na divai.
Na divai. Hata wakati mwingine mtu ukimwambia kwamba mimi kwa sababu hizi na hizi nimekosa. Unajua kipindi cha Wayahudi, kipindi cha Yesu, mtu alikuwa akikosa akitaka kuwaumiza wazazi wake, anawaambia kwamba pesa sadaka pesa ambayo ningewasaidia imekuwa nini?
Imekuwa korbani, wakfu.
Imekuwa wakfu, imekuwa korbani. Alafu kuhani anaichukua anaenda kuila, alafu wazazi wanalala njaa.
Ndio.
Na anamwambia utaombewa, utapewa mibaraka kwa sababu tayari hao wazazi basi wavumilie. Unaona sasa, unaweza ukashangaa, unasema kwamba unashangaa sasa, unasema sasa huyu Mungu alikuwa na faida gani na watu kama alikuwa ni wakusaidia watu kuwaumiza watoto, kuwaumiza wazazi? Ukisoma katika kitabu cha Habakuki, anazungumza kwamba usipotia kitu kinywani mwake anakuandalia nini?
Vita.
Anakuandalia vita. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba kanisa la Mungu liliwekwa duniani kwa maslahi ya kumponya mzambi, zambi za kuinua utukufu wa Mungu, za kufanya watu wasogeleane, wawe na tabia ya Mungu kwa kuipinga zambi na kuiangamiza.
Amina.
Msingi wa kanisa ni Kristo. Mathayo sura ya 16 fungu la 17 kuendelea mpaka 19, neno la Mungu linasemaje? Tusaidie tuone.
Mathayo
Mathayo 16 fungu la 17 mpaka 19. Twende haraka.
Yesu akajibu akamwambia, Heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba aliye mbinguni.
Ndio.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Wewe ndiye Petro, mwamba aliyokuwa anazungumza ni Kristo.
Ndiyo.
Endelea.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Labda nieleze haraka haraka wakati unatutafutia Isaya 22:22. Katika kauli hii msingi wa kanisa kwamba ni Kristo. Kristo wakati anaongea na wanafunzi wake aliwaambia kwamba aliwauliza mimi ni nani? Petro ndiye aliyefaulu kusema wewe ni Kristo. Akamwambia uheri. Akamwambia nitajenga kanisa langu juu ya mwamba. Petro, maana ya Petro si mwamba, maana ya Petro ni jiwe.
Ni jiwe.
Maana ya Petro ni jiwe.
Ndio.
Ukitaka kuangalia kwamba ni jiwe, utasoma katika Yoshua sura ya 8 fungu la 31, utasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 fungu la 5. Itakuonyesha kwamba na Petro mwenyewe anasema kwamba tujengwe kama mawe yaliyo hai.
Ndio.
Ina maana na Petro ni maana ni jiwe. Lakini Mungu hajasema kanisa atalijenga juu ya jiwe, hapana. Alisema atalijenga juu ya mwamba. Na tunaposoma katika Zaburi ya 40 na kuendelea inatuonyesha kwamba Daudi anasema Bwana ni mwamba wangu. Bwana ni mwamba.
Ndio.
Kwa hiyo kanisa linajengwa juu ya mwamba ambao mwamba huo ni Kristo. Kusema kwamba milango ya kuzimu haitaliweza ni uzambi, tuko pamoja.
Ndio.
Ndio.
Ni kifo, tuko pamoja.
Ndio.
Ni mapungufu. Ina maana Petro hivi vitatu vilimuweza. Tuko pamoja?
Ndio.
Ndio.
Petro hivi vitatu vilifanyaje?
Vilimuweza
Vilimuweza. Cha kwanza, Petro alifanya dhambi, alimkana Kristo.
kabisa.
Cha pili, Petro alipofika kwenye kanisa la Antiokia alisababisha vurugu na mtengano kwa sababu ya kuwabagua watu.
Ndio.
Tatu, Petro alikufa na hajafufuka bado, anasubiri kurudi kwa Kristo.
Ndio.
Tuko pamoja? Lakini Kristo akiwa mbele ya Makayafa au ya makuhani, akiwa mbele ya Pilato, akiwa mbele ya wadhambi na wenye kujifanya kwamba ni wenye haki, walikosa kosa la kumshutumu, wakasema kwa ajili ya dhambi hatukupigi mawe, lakini kwa kuwa wewe ni mtu unajiita Mungu tutakupiga mawe.
Ndio.
Lakini kwa makosa na wasiompenda walikiri kwamba yuko vizuri.
Ndio.
Yaani hata wasiompenda walikubali. Kwa hiyo Yesu ndiye mwamba, kanisa limejengwa hapo. Ukisoma, hebu tusomee hiyo.
Isaya 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake.
Aha, ufunguo wa nyumba ya Daudi unaozungumzwa ni maandiko matakatifu.
Yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Ndiyo. Asante sana. Ina maana neno la Mungu ni ufunguo.
Ndio.
Yeye likifunga, ina maana ambapo Biblia imesema hii ni dhambi, hata makanisa yote na makabila yote yaungane, hiyo dhambi hawawezi kuitakasa.
Kabisa.
Ina maana Biblia imefunga. Kama neno la Mungu limesema hii sio dhambi, hata mfanye namna gani, hamwezi mkaiita nini dhambi.
Dhambi.
Itasimama, itawahukumu. Hiyo Yesu hakumwambia Petro kwamba tengeneza ufunguo, hapana. Alimwambia nakupa ufunguo.
Ndio.
Ina maana Petro angetumia huo ufunguo kwa kufunga na kwa kufungua, lakini si Petro anayefunga wala si Petro anayefungua. Kinachofunga na kufungua ni ule ufunguo, na ufunguo huo ni neno la Mungu, maandiko matakatifu.
Ufunguo. Maandiko.
Ukisoma Ufunuo sura ya 11 itakuonyesha mashahidi wawili ambao ni Agano la Kale na Agano Jipya, ambayo yanathibitisha kwamba yenye neno la Mungu lina uwezo wa kusimamisha jua, lina uwezo wa kuagiza mvua zinyeshe, lina uwezo wa kuleta baraka au laana duniani kama Bwana Mungu asemavyo.
Agano la Kale na Agano Jipya. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana katika Waefeso 2:20 anasema kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Na manabii.
Ina maana hatujengwe juu ya mitume au manabii, hapana. Tunajengwa juu ya msingi wao. Walipoweka msingi, hapo ndipo tunatakiwa tujenge ili na sisi tuwe salama. Lakini unaweza kutusomea katika kitabu cha Luka fungu la 10, sura ya 11 fungu la 52, kusudi watu wasikie kwamba kanisa halijajengwa juu ya Petro, limejengwa juu ya Kristo, na Petro naye ni mfuasi kama wafuasi wengine.
Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
Kwa hiyo ole wao kwa sababu wameondoa ufunguo wa nini?
Wa maarifa.
Neno la Mungu linatewa maarifa. Ukiwanyima watu kujua maarifa ya neno la Mungu, Wanakuwa wajinga.
wanakuwa wajinga.
Na umeondoa moja kwa moja ufunguo na una kesi na Mungu.
Ufunguo.
Ufunuo sura ya 3 fungu la 7 panasemaje? Hapo napo patazungumzia ufunguo, alafu nitazungumza vitu vichache sana, alafu tuelekee kwenye kipande au sehemu ya afya.
Ufunuo 3 fungu la 7 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo maneno anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye mwenyewe anasema, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye.
Asante sana hata ukikomea hapo. Isaya 22:22 tulisoma kwamba nitampa ufunguo wa Daudi.
Daudi, ndio.
Hapa wamerudia wakasema kwamba huyo ndiye mwenye ufunguo wa Daudi, ambaye ni Kristo mwenyewe.
Ndio. Mwenye funguo.
Akifunga hakuna afunguaye, akifungua hakuna anayeweza afungaye.
Ndio. Hakuna afungaye. Sawa.
Kristo ni kichwa cha kanisa lake. Kichwa kazi yake, kichwa si unene au kubeba macho na masikio na midomo. Kichwa wanazungumza kwamba ule mtu ni kichwa. Huwa wanamaanisha akili iliyomo. Kwenye habari ya uongozi wa kanisa, ubongo wa kuratibu mambo yote ya kanisa una Kristo. Ndio maana hiyo nafasi hajawapa watu wote. Alibaki na hiyo nafasi akasema yeye ni kichwa. Waefeso 1:21 mpaka 23. Neno la Mungu linasemaje?
Waefeso 1:21 anasema, jua sana kuliko ufalume wote, na mamlaka, na nguvu.
Ndio. Ndio.
Nirudie pale, amesema juu sana kuliko ufalume wote, na mamlaka na nguvu, na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia.
Ndio. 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 Ndio.
Akatia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake atakayemiliki, ukamilifu wake anayemiliki
Tulichotaka ni hilo neno kwamba ni kichwa chake. Yeye ni kichwa cha nini?
ndio cha kanisa.
Cha kanisa, na lenyewe ni mwili wake. Fungu hilo utalisoma pia katika Wakolosai 1 fungu la 18. Haturudii kwa sababu ni fungu lile lile linajirudia.
Sawa.
Kanisa hili linafanya kazi kwa karama na kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo utaisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 fungu la 4, sura ya 12 fungu la 4 na fungu la 27. Inatuonyesha kwamba mtu yeyote aliyomo kanisani ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Okay.
Na yeyote aliyomo mle Mungu alimpa karama au uwezo, kipaji.
Ndio.
Kipaji. Hicho kipaji alichonacho kinadhihirisha kwamba ndani yake kuna Roho wa Mungu.
Kipaji. Ndio.
Kwa hiyo hakuna kipaji ambacho ni baba wa vipaji.
Vyote vina maana na vinategemeana.
Vyote vina maana, vinafanya kazi kwa kushirikiana kama viungo vya mwili.
Ndio.
Jicho ni zuri, lakini tukifika kwenye kusaga chakula halina kazi. Mdomo ni mzuri, unafanya kazi nyingi, unaongea, unacheka, unafanyaje, unakula na kadhalika. Lakini ikifika kwenye habari ya haja ndogo, mdomo hauna kazi. Si ndio? Kwa hiyo ukiangalia katika viungo, kuna viungo vile ambavyo havitulii, mfano kama vidole. Siku nzima vidole kuona vimetulia, mwili una shida fulani, mikono ndio inafanya kazi, inahusika, inafanya, lakini hailalamike. Ndivyo ilivyoundwa. Kwa hiyo huwezi ukapewa huduma fulani na Mungu ukaitumia kwa kunyanyasa wenzio kwamba wakulipe, wenyewe wanalipwa na nani? Lazima tushirikiane kama viungo vya mwili vinavyokula pamoja.
Ndio.
Pamoja.
Pamoja.
Asante sana.
Ndio.
Hapo ninahama. Hiyo utaisoma katika Waefeso sura ya 4 fungu la 11 hadi 13, Mathayo 20 fungu la 25 mpaka 28. Kanisa hili la Mungu lazima lifanye kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana, wakiwa na Roho wa Mungu mwenye kuwaongoza. Utendaji wake hawa watu hawana mkuu. Katika kitabu cha Mathayo 23 fungu la 8 hadi 12 soma.
Mathayo 23
Kauli ya Kristo alitaka watu wote wawe ndugu.
fungu la 8.
Ndiyo.
Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
Ndiyo. Ndiyo. Nyinyi nyote ni ndugu.
Wala msimuite mtu baba duniani, ndiyo, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ndiyo, kwenye swala la imani. Ndiyo.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Ndiyo.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
Ndiyo.
Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
Asante sana. Hata tukikomea hapo, ina maana kwamba katika kanisa nafasi ya mtu inaletwa, yani thamani yake inaletwa na kule kuwashughulikia wengine, utumishi wake, anavyojali, anavyofanya hiyo kazi kwa kujituma.
Na utumishi wake.
Ndio maana Yesu akawapa cheo ambacho kinawaunganisha wote kwa pamoja kwamba wote ni ndugu.
Ndio.
Hakutaka kututenganisha katika vitengo mbalimbali. Tunaposafiri kwenda mbinguni, lazima tuwe na tabia yenye kufanana, tuwe watu wa Mungu wenye nia moja, wenye baba mmoja ambaye ni baba wetu na baba wa wote.
Ndio.
Hili kanisa linatoa zaka na sadaka. Linapotoa zaka na sadaka, hii sadaka haipo kwa ajili ya kuwalisha watu. Tuangalie zaka na sadaka au pesa zilizotolewa kipindi cha Yesu zilifanya kazi gani? Yohana 13:28 na 29. Soma hapo, twende haraka haraka.
Yohana 13:28 anasema, wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu.
Ndiyo. Unaona, mfuko wa Yesu ungehusika sehemu mbili: kununua vya mahitaji yake na wanafunzi wake, au kuwapa maskini chochote.
Ndiyo. Kitu.
Hata na malalamiko ya Yuda wakati wa yale mafuta ya Maria, alisema kwamba si angeuzwa tukagawia nani?
Maskini.
Maskini. Huo ndio utaratibu wa mfuko wa kanisa la Yesu. Akiwepo mwenyewe Mungu, mwana wa Mungu, akiongoza taratibu kwa mujibu wa maagizo ya baba yake. Tuko pamoja?
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tukitoka hapa sasa tunaona kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 44 na sura ya 4 fungu la 32 hadi 35. Tusomee haraka haraka.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Okay. Ndiyo. Ndiyo. Kila mtu alikuwa na haja. Hizi haja zinazozungumza sio zote, ni haja zile za namba moja zinazofaa maisha ya mwanadamu. Ni kula, kunywa na kuvaa.
Ndio.
Ndio maana katika Mathayo sura ya 25 fungu la 30, fungu la 31, Yesu anasema atawaambia waliokulia kwake, nilikuwa jela, nilikuwa wapi, mkaja kuniona, mlinipa chakula, mlinipa maji. Ina maana hayo ni mahitaji namba moja ambayo ndio wanatakiwa wahudumiwe.
Namba 1.
Tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 fungu la 32 hadi 35 inaonyesha wazi wanarudia fungu lile lile. Lakini tukisoma Matendo sura ya 6 fungu la kwanza na la pili panasemaje?
6 fungu la kwanza na la pili anasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
Ndio. Ehe. Ikabidi.
Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi, wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutahudumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Asante sana. Unaona kwamba kuchaguliwa kwa mashemasi ilikuwa sio kufanya usafi au kupokea wageni, bali mitume walikuwa wamebeba mizigo miwili, kuhubiri Injili na kuwagawia wahitaji, kuwahudumia wahitaji.
Ndio. Ndio. Hudumia wahitaji.
Sasa manunguniko yakaja, ikawa kwamba mashemasi wachaguliwe Wakizi mahitaji ya wajane na yatima, kwa sababu Mungu ni baba wa yatima, mwamuzi wa wajane.
Ndio.
Kwa hiyo wakachaguliwa watu wenye haki, wenye sifa hizo, mtazisoma hapo chini.
Ndio.
Hawa watu waliwekwa kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo mashemasi wa leo wanachaguliwa kwa sababu ya vitu vingine tofauti, lakini si kwa mfano ule wa kanisa la kwanza, kanisa la mitume ambalo mwanzilishi wake ni Kristo mwenyewe.
Kanisa la mitume ni Yesu mwenyewe. Ndio.
Kwa hiyo waliingia katika utumishi na utendaji ule ule wa Kristo. Jambo neno shemasi maana yake ni mtumishi. Maana yake ni mtumishi. Walikuwa ni wakuja kutumikia wasiojiweza, wajane, yatima, wagonjwa na wengine wenye shida mbalimbali, ili injili ihubiriwe, lakini na huduma za kuwajali watu ziendelee.
Kwa maana hiyo wao ndio waliopewa sasa hizi hazina za kanisa wakae nazo.
Ndio wangekaa nazo kwa sababu wao wana shida za watu zinawafikia wao.
Ndio.
Ndio maana katika Isaya 58 fungu la 7 kuendelea inatabiri matengenezo. Isaya 58. Matengenezo watarejesha njia. Matengenezo wataleta ujumbe ule wa kipindi kile cha Kristo. Matengenezo ni kurudisha njia za kukalia, sio kubuni dini mpya, bali ni kuinua njia za Bwana zile zilizokuwepo ili watu wazifanyie kazi.
Ndio.
Nadhani kwa kipengele hiki tunakomea hapa, bali tuingie moja kwa moja kwenye habari za afya.
Ndio.
Na alafu tu wasikilize wasikilizaji wetu. Tutaongea kwa muda mfupi sana, lakini ninataka kuambia kitu kimoja kizito sana wasikilizaji wetu. Kuna namna ya kujiandaa kuzeeka vizuri na kuchelewesha uzee. Kujiandaa kuchelewesha uzee na kujiandaa kuzeeka vizuri. Kwanza kabisa unajiandaa maumivu ya baadaye kama unafanya mambo yafuatayo. Kama unaishi kwa kutumia gharama nyingi kwa kujikrimu, kuangamiza ngozi yako, baadaye uzeeni italipiza kisasi. Kama unajifanyia operation za urembo, hapa kwetu Afrika hazitumiki sana, lakini zimeanza kuingia.
Ndio.
Wale wanaoridhisha miili yao kwa kujinufaisha wao wenyewe katika anasa za kuumiza viungo vyao, hasa vijana wanisikilize sana, wale wanaochezea miili yao kwa namna iliyo kinyume na Mungu alivyoiumba, wale wanajiandaa kuharibika na watazeeka vibaya. Kama unakataa, kama unatumia vibaya viungo vya mwili wako, kama unavitumia kwa kunywa pombe, bangi na madawa ya kulevya, unajipanga kuzeeka vibaya. Afya ya uzee inatakiwa kuiandaa, inatakiwa kuandaliwa. Tukiona wazee wengine wamezeeka tunaogopa, lakini uzee wengine wanakaa maisha marefu, inaweza kutokana na mambo yafuatayo. Moja, ni kulisi, ni kula chakula kizuri, hiyo ni ya pili.
Yeah.
Tatu, kupendwa na familia yako, navyo vinakusaidia kuwa na furaha ya kuja kuzeeka vizuri. Kula na kunywa kwa kiasi, sio kuwa mtumwa wa kileo, wa vinywaji au wa chakula. Kuepuka uchovu wa akili, hiyo ni namba 5. Namba 6, utulivu katika ubongo. Namba 7, kuongeza ujuzi. Kutumia ubongo kwa kuongeza ujuzi ni kujiandaa kuzeeka vizuri. Kutumia nguvu na ubongo, usitumie ubongo peke yake, tumia na nguvu. Tumia nguvu, tumia na ubongo. Kutokatishwa tamaa na uzee, usi unaogopa kwamba mbona umri unaenda. Tulia, ndo mwili wa mwanadamu ulivyo.
Kwa hiyo kumbe ukiwa unaendelea kuwaza uzee pia unaendelea
Kwa sababu sio kustop.
unaendelea pia kuzeeka sasa. Okay.
Na alafu pili, kulizika, usi unakatishwa tamaa na vitu ambavyo hujafikia. Kama linda na utunze vizuri vile ulivyokwisha kupata.
Yeah.
Na unachoweza kufanya ukifanye. Kupenda Mungu ni namba 11.
Sawa sawa.
Labda ugonjwa ambao nimezamilia kuzungumza leo ni kifafa.
Okay.
Kifafa, watu wengi wanajua kwamba ni kupoteza fahamu kwa muda. Si ndio?
Ndio.
Mgonjwa ni mishipa ya fahamu inayoweza kutetemeka, kugusana au kushindwa Anaweza kutetemeka, anaweza kushindwa kuongea, lakini inaweza kusababishwa na ajali, ubongo ambao umeundwa vibaya, kiharusi na vingine vingi, damu kumwagika kwenye ubongo, kuhangaika sana, uchovu mwingi, hisia kali usiyoweza kuzitawala, michezo ya kwenye mitandao. Hivyo ni vitu vinavyoharibu ubongo. Kuwa kwenye kompyuta muda mrefu unaifuatilia hiyo michezo, ulevi, madawa ya kulevya,
Hapa kwenye kompyuta pia na watu wa simu hawabaki nyuma.
na hivyo vyote vya kuwafanya watu wakeshe waunguze seli za ubongo wao.
Ndio.
Wote hao wanajiandaa kwa asili ubongo wao. Kwa hiyo watu wote wenye kuwa na shida hizi za kizunguzungu, degedege, kifafa, sikilizeni dawa.
Sawa.
Dawa ndio hii kwanza. Ya kwanza. Ya kwanza kabisa, namna ya maandalizi: parachichi moja unakula kwanza.
Tuanze taratibu hapo.
Ni parachichi, tunda la parachichi moja unaliandaa vizuri. Alafu uwe umeandaa uji wako wa ulezi. Ukiiva weka kwenye kikombe, alafu weka kijiko kimoja cha Blue Band. Alafu ule lile tunda, alafu unywe ule uji kwa siku 7.
Naomba hapo urudie na nataka nikusikilize kwa makini mwalimu.
Ni unatanguliza parachichi,
Sawa, mtu ambaye ana tatizo la kifafa, degedege
kifafa, degedege, vyote vile ambavyo unaona vina hata kichwa kile kinauma mpaka unataka kuzimia, vinavyoendelea elekea huko, ni kwamba tumia parachichi moja kula, alafu uwe umeandaa uji wa ulezi, weka kijiko kimoja cha Blue Band, lakini zile zinazotengenezwa na mimea, zile za mimea, alafu koroga pamoja, kunywa kila asubuhi siku 7.
vinavyofanana na hiyo yani. Sawa, Parachichi moja. Uji wa ulezi. Ndio.
Ndio.
Ile parachichi unamaanisha tunda kama tunda la parachichi lililoiva.
Tunda kabisa.
Unalichanganya na uji wa
Haulichanganyi lenyewe, unalila kwanza.
Unatanguliza.
unalila lenyewe. Alafu baada hapo unachukua uji wa ulezi umeuchanganya na Blue Band.
Ndio.
Unakunywa ule uji. Unakunywa kikombe.
Kikombe kabisa, haina shida.
Okay. Ni asubuhi, mchana, ni asubuhi, siku 7.
Ni asubuhi tu siku 7. Jioni hatutautumia kwa sababu ile Blue Band na mafuta, na hatutaki ubongo tuupatie mafuta, tutapatie miili yetu mafuta ya jioni, sio vizuri. Vitakunyima usingizi, utakosa raha. Wengine wanalala wanasema mbona sisinzii usiku, kumbe wanakula vyakula vya kukaangwa sana, alafu wanaenda kulala, wakikosa usingizi wanaanza kusingizia mapepo, kumbe wao ndo wamejiroga tu kwa kula vyakula vya mafuta, yamegeuka mzigo kwenye mwili wao.
Okay.
Ndio.
Namba 2, kachumbari ya kitunguu maji na tango na karoti moja. Weka mafuta ya alizeti vijiko 2 kila unapoenda kula chakula chako cha asubuhi au cha mchana, sio jioni pia. Hivyo navyo ni siku 7. Hiyo wiki umeimaliza ya siku 7, wiki ya pili nayo ni siku 7, tunaingia hapo. Ni kachumbari ya kitunguu maji kizima kile chekundu kikatakate.
Yaani kitunguu maji peke yake.
Kitunguu maji peke yake kikatakate kibichi, katakata tango, uingiza hapo, katakata karoti moja au kama ni vidogo viwili, kubwa iwe moja, vikatakate, ikatakate na yenyewe weka pale.
Ndio. Ndio.
Weka alizeti vijiko 2, ile alizeti nyeupe nyeupe ambayo imechujwa vizuri sana.
Ndio.
Alafu unyunyizie vijiko 2 yakiwa mabichi.
Ndio.
Uvile vikiwa vibichi hivyo hivyo unapoenda kula chakula chako, sio unavila vyenyewe, kula kwanza vitangulize, alafu endelee. Fanya siku 7 kwa kufululiza. Hiyo ni dozi ya pili. Dozi ya tatu, papai moja.
Ndio.
Kwa sababu inaweza kawa ni nene, basi utaangalia kipande ni sehemu nayo iweza.
Sawa sawa.
Sawa? Na epo na nyanya moja, epo moja, nyanya moja. Hivyo vile kwanza ni matunda, vile kwanza vitangulize.
Vitangulie. Sawa.
Alafu napomaliza kuvila hivyo hayo matunda, kunywa uji wenye mchanganyiko ufuatao. Ni mtama, ni oats, ni ulezi. Kijiko kimoja cha virutubisho vinavyopatikana Dinafarm au Greenwood vinavyoitwa spirulina.
Chukua kijiko kidogo cha unga huo wa spirulina, changanya humo. Kama hauna hiyo spirulina, tulisema hapa hapa studio majani yanayoitwa kiwavi.
Ndiyo.
Tafuta yale majani ya kiwavi, unga wake, changanya humo, kunywa siku 7 pia.
Ndio.
Namba 4 na ambayo ni ya mwisho, paka pemba nyekundu. Tafuta ule udongo wa mfinyanzi, utafute paka uti wa mgongo wote. Maji ya kuchanganya ili iwe tope yawe ni ya rosemary, yawe yamechemshwa kwenye rosemary.
Sawa.
Utumie mara 3 kwa siku, siku 7. Siku
Unakuwa kama unajichua kwenye uti wa mgongo yani.
sio kuchua, unapaka
Unapaka.
Unapaka.
kabisa kwa unene ule kama wa chapati ile nyepesi.
Okay.
Alafu unapaka kabisa. Kama mtu ni mahututi siku 14. Kama ni jambo la si zaidi sana, ni linatokea na kupotea, basi afanye siku 7. Hivi vitatusaidia.
Ila baada ya lisali moja anautoa.
Anaondoa, anaoga, hiyo iliyoondolewa pale haitumiki tena, inatupwa.
Tena, ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo matumizi. Asante sana, Mungu awabariki.